Na wazo moja. Nataka niuze hii nyumba ili niweze kufanikisha kazi yangu. So unajua mimi ni mgombeaji. Ili ugombeaji wangu ufanikiwe, nataka niuze hii nyumba ili nikafanikishe mambo yangu. Sawa. Sasa nimefikiria, nimekaa nikawaza, nikasema kwamba hela napata wapi? Wazo likaja niuze nyumba ili nikafanye mambo. Unanishaurije kwa hiyo?
Abibi.
Ah, poa hapa.
Fresh tu.
Fresh.
Mbona haja shule?
Ah, mimi? Kawaida tu. Si unajua tena. Mimi unajua mimi mambo ya shule tena, mambo ya shule vipi tena mimi?
Kumbe anatembea na rafiki mbaya hapa. Sasa wewe unasema shule ya nini wakati ndio inakufanya wewe upate kipaji?
Utalala wapi mjomba?
Nikiuza hii nyumba hatuwezi tukakosa pa kuishi. Sawa. Na maana hii kazi unaenda kuifanya nina uhakika nayo. Maana nina watu, sio mtu, nina watu wengi walishani support kule. Lazima niuze hii nyumba. Na hatuwezi tukakosa pa kuishi. Na nakuhakikishia mjomba, wewe nakuaminia. Naomba unisupport tuuze nyumba ili tukafanye mambo mengine na tujue tunafanya nini huko mbele.
Sisi tunataka tuanze kupiga kampeni.
Unanipotezea muda kweli.
Haya.
Ah. Binamu. Naona binamu yangu siku hizi hata nyumbani huji. Alafu unajua anagombea afu hauja hata kumuongezea mawazo, afu wewe umesoma.
Mi kwa kweli masuala ya nyumbani sipendi tu kukaa nyumbani, ni short. Nishazoea mambo ya chuo chuo huko. Kwa hiyo masuala ya nyumbani na masuala ya kula kwa mzee mi sipendi sana kuingilia. Tunajua
Mbona fungo naenda wapi?
Ehe, tena umejileta. Naomba hela ya mboga.
Kama nisingetokea hapa, hiyo pesa ya mboga ungetoa wapi?
Sasa hivi bado kwanza na focus sana na mambo ya shule.
Oh.
Kwa hiyo nikiingiza tena siasa na shule ni vitu viwili tofauti.
Basi binamu. Kwa sasa mimi naomba nikuache. Mimi niingie sokoni pale nikachukue mboga nipeleke nyumbani.
Ah, sawa.
Basi sawa binamu.
Tutaonana. Sawa, tutaonana. Nitakuja kuwaona.
Ai bwana wewe utakuja.
Na yaani unanielewa jinsi unavyonielewa, hata mimi nataka unielewe vile vile.
Sawa sawa. Basi mimi sina tatizo. Labda dogo tu labda aje azingue yule.
Ah, yule ni mdogo. Tunaweza kumshirikisha mdogo kwa jambo kama hili. So, letu huyu tutamshirikisha baada ya kufanikiwa.
Dogo, wa dogo. Sasa mbona unapita tu kizembe hivi? Sogea hapo tuna kikao.
Kaka, kikao gani? Mbona vikao viishi?
Wewe dogo vipi? Hebu weka vitu vyako hapa chini. Hebu lete hapo.
Kaka, hebu niachie bwana, niachie.
Wewe tulia bana. Umefuata vitu sokoni mpaka sasa hivi wenyewe tuna njaa. Hebu njoo, njoo hapa. Sogea hapa. Tutapika tu, ngoja kwanza tuna mazungumzo sasa, mazungumzo yenye ya heri kabisa.
Na kikao hiki si kwamba labda tumekuja kwa ajili ya kuvurugana, tumekuja kwa ajili ya kujenga. So mjomba, sasa kwa kuwa kakako nilikuwa nimeshamuelezea, nataka yaani mjomba, muelezee mdogo wako.
Mjomba.
Oh. Kwa hiyo kama hutoi hela ya mboga tunakula nini leo humu ndani?
Kwamba tunakula nini humu ndani? Tunakula simenti. Sababu kisi ndo kiburi chako.
Oh, tutakula.
Umenisikia? Haya. Ondoka hapa.
Eh.
Niondokee mimi hapa.
Niondoke niende wapi?
Wewe mwanamke wewe. Sio hoja.
Dogo, sikia nikwambie. Bwana mjomba kama unavyomjua mambo yake ya nini. Ndio tumpe kampani. Sasa hana namna ya nini ya kupata hela ya kupigia kampeni. Sasa alisema kwamba hii nyumba tuisukume ili apate nini? Hela ya kupigia kampeni kule.
Mjomba, hii nyumba una lengo la kuiuza?
Ndivyo ilivyo. Sasa unauliza umeshaelezwa alafu unaniuliza swali. Hilo ndo jibu. Na nishapata na dalali, nataka yani niuze ili nikafanikiwe mambo yangu.
Jambo shemeji.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, nenda.
Ah, mimi nimechoka kukaa nyumbani bwana. Kila siku makelele tu. Sielewi yani.
Ah, pole sana. Unajua kukaa nyumbani. Haya, kaka yuko wapi?
Nimemwacha huko nyumbani.
Sasa ngoja mimi nikamwangalie.
Kamwangalia hapo, anaenda kamwangalia.
Ah, shikamoo kaka.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Jambo.
Njoo huko shuleni.
Nzuri.
Naona umerudi.
Kaka.
Na
Mimi hapa na njaa. Naomba chakula.
da.
Shemeji yako kama unaelewa hapa, kaondoka kapiga vile. Hata sielewi. Mimi mwenyewe hapa nimekuja muda. Yaani nimekaa tu hapa hivi. Laiti kama pangekuwepo wazi hapa ningekuwepo ndani. Inabidi tumsubirie tu mdogo wangu.
Mbona mjomba kile una matatizo gani kile kielezea ni wewe unakuwa mbishi tu.
Nisikilize, mimi mjomba sipo tayari kabisa kushikiana na mawazo yenu. Yaani kama mnauza mjomba hii nyumba, uzeni, mimi sipo tayari mjomba, uzeni.
Dogo wewe laana nini?
Hata kama mkiuza mimi sipo.
Mjomba, unaona mdogo wako jinsi alivyo mjinga?
Anko jema nini?
Yaani huyo mjomba.
Msinishirikishe kwenye mambo yenu.
Nauza haki ya Mungu mjomba. Sasa wewe utakuwa wa kwanza kuhama kwenye nyumba kabla sijaiuza.
Uza. Sitohama katika hii nyumba na hutoiuza.
Mjomba, si tuko pamoja?
Anaingia kufanya nini kwanza huko?
Mjomba, kwa subiri acha aende.
Dogo.
Sasa nasema hivi, mjomba, kama ukubali kwamba hii nyumba naiuza, inatakiwa
Ya
Kumbuka hii nyumba.
utoke na sikutaki kwenye familia yangu. Kwanza umeachwa na mama yako ukiwa mdogo. Nimekulia tangia ukiwa mdogo, alafu unaanza kunibishia mimi. Takubali jinsi ninavyotaka mimi. Unasikia mjomba?
Mjomba, kumbuka hii nyumba ni ya urithi tu, hata wewe sio ya kwako mjomba.
Hiki kidole usininyoshee kidole.
Hivyo huwezi kuiuza.
Mjomba.
Oya mjomba, mjomba mheshimu na msota.
Hamtoiuza hii nyumba, hamtoiuza kamwe.
Dogo. Mbona mjomba nini? Laana kabisa mtoto huyu. Kwa tunafanyaje mjomba?
Mjomba. Mjomba.
Mimi niko tayari kuungana na wewe, lazima tuiuze hii nyumba.
Upo pamoja na mimi mjomba?
Huyu dogo tunafanya nini?
Mjomba, tuungane. Tuweke nguvu. Tuweke nguvu mjomba.
Mjomba, mimi nakuamini, lazima tutoboa kule kwenye nani, kwenye siasa.
Yaani mjomba, mtoto mdogo ananibishia na atafaidika hata yeye. Kwanza ninapogombea mimi natafuta vitu ili niwaheshimishe nyie, tuendelee kuwa na heshima.
Ina akili kweli huyu.
Afu anakuja kunibishia mtu kama huyu kweli?
Mjomba kwanza mtoto mwenyewe si akili hana huyu.
Mjomba, sasa mimi nimesema hivi, kama umeniunga mkono wewe mjomba,
Hivi kaka, kwa nini unajihusisha katika mambo ya kampeni sana?
Shida yako ni njaa au?
Njaa ni kitu.
Sasa wewe unaulizia kuhusu masuala ya kampeni. Kampeni zinakuhusu nini? Umekuja hapa umetoka shuleni, unataka chakula. Haya sasa masuala ya kampeni yanatoka wapi?
Basi aishi.
Ndugu wangu jiangalie sana. Maswali mengine wewe unaangalia.
Mjomba, mimi niko na wewe.
upo na mimi sawa?
Ya.
Kama tena mjomba, faraja yangu ni wewe. Sasa kwa kuwa umeniunga mkono mjomba, mimi nakuhakikishia lazima tufanikiwe.
Ndio. Sawa sawa.
Ila mjomba,
Sawa mjomba. Ndio.
yaani ninamka mjomba. Sawa, japokuwa sijakutambulishaga, nataka nikachukua mawazo kule, alafu baadaye nitakurejeshea.
Ah, una shangazi?
Yaani mjomba, nimeshakuwa lazima nipate mtima wangu wa kunishauri. Sawa mjomba?
Da, mjomba. Sasa tutaendaje na mambo ya kampeni alafu tena mambo ya wanawake?
Mjomba, sasa mjomba, kwenye kampeni usipokuwa na mshauri, si unajua kama hivi kama mdogo wako ameshanichanganya. Nitakuwa nikachukua mawazo kule, sawa?
Kwa hiyo unaondoka sasa hivi.
Usiwaze mjomba. Hivi ndo naenda.
Kaka, kwa nini mtu na shemeji amesema mmegombana?
Umekutana naye wapi?
Mimi hapo nyuma hapo alikuwa anatoka sio anaenda wapi?
Amekwambia tumegombana? Tumegombania nini? Kama atakuwa amekwambia.
Mimi sijui.
Mimi sijagombana naye.
Kaka wewe njaa kweli.
Ah. Nimekwambia kwamba nimekuja nimekuta hayupo. Sawa? Sasa nimegombana saa ngapi mimi?
Sasa
Hebu ngoja niende pale vibandani nikaangalia hata mandazi. Sawa? Narudi sasa hivi. Wewe nisubiri tu hapa hapa.
ngoja ngoja usisahau nani? Tomato kidogo.
Wewe na dogo. Utafikiri ndio mnakula chips.
Kaka na yeye.
Haya, nimekuelewa.
Nimetoka shule nakuta hajapika, njaa imenipiga.
We bado upo hapa tu?
Mbona ni pale?
Nakuona ni uko wapi? Si ndo nakuuliza bado uko hapa?
Yaani wewe niko hapa. Tena nauliza uko hapa.
Na hapo umesubiri nini?
Maswali mengine, yaani nyewe mmeshiba, sisi tuna njaa, ndio maana kuna maswali ya yaani.
Sasa ana mimi hapa ukiniangalia sina mtoto. Nipo na mume wangu tu. Kwa napikia familia siwezi.
Afu ngoja nimekumbuka kitu. Hebu kaa hapa, tumsubiri kaka.
Kwanza sijui niende, yaani siingia hata ndani, yaani siingia hata ndani, sawa?
Acha watakuvuruga tu. Tena dogo lile ni mapani kiweza likakupiga tashoka tena.
Haina shida mjomba, baadaye niombee mjomba, niombee.
Nenda tu mjomba. Ah, haina shida mjomba. Mjomba, niko na wewe.
Haya mjomba.
Tutafanikiwa.
Haina shida mjomba.
Lazima tujenge nyumba ya gharama.
Haina shida anko. Ani wewe ni jembe, jembe hili. Haya,
Yaani mjomba huyu. Yana tamaa, anataka apige kampeni. Alafu bado anataka wanawake. Na mjomba mchakalamu huyu. Anatushinda hata sisi vijana wake. Yaani laana kabisa huyu. Wewe dogo.
Hivi shemeji, mimi silagi vyakula vya kusimangwa. Utakuja uniwakishe kwenye kula kwa wewe.
Hamna wa kukuwakilisha. Utajijua wewe na kakako.
Ni kawaida yangu. Ni kawaida yangu mpenzi wangu. Si unajua tena. Nataka niuze nyumba yangu, nikamilishe ugombeaji kule sawa. Alafu nikipiga dau kubwa, alafu nakugawia hela nyingine. Yaani amina, Mungu yupo, Mungu yupo kabisa.
Dogo nenda wapi? Kwani pale nilikuaje nikakwambiaje?
Unaletea mandazi.
Kumbe
shemeji kule kaja amaze kuniambia kwa nini usipitie kwenu ni ule mpaka uje hapa kwangu. Sasa hapo sijasimama.
Shemeji yako amekwambia?
Kama ulivyosikia.
Aha. Hebu tena turudi. Tena turudi. Hivyo mwanamke una tatizo gani wewe? Una tabia gani? Ni kitu gani ambacho nakifanya na kufukuza mpaka mdogo wangu? Uroho tu. Hivyo ni wa kumfukuza kabisa mdogo wangu, si ndio?
Eti nimekufukuza?
Wewe mwanamke acha uroho. Haya ni maisha tu.
Hebu subiri kwanza.
Nisubiri kitu gani? Kumbuka ni mdogo wangu, sawa?
Vipi, mbona umebadilika sana dogo? Hebu kumbuka mjomba, yale maneno ya mjomba. Vipi, hebu tumuunge mkono basi ili kwamba tufanikishe hili swala tutoke na sisi kwenye hali hii. Mjomba akifanikiwa kwa kwenye mipango yake, tayari kishakuwa kiongozi. Tembea hata kwenye Malava 4 mjomba, eh? Malambogini vipi wewe? Da. Mbona feli?
Kaka.
Fungua macho dogo, angalia mbele kuna nini wewe? Unaona mbele? Mimi naona iona kesho yetu ya hapa, naiona mjomba akipata nani kule. Itakuwa sio sisi tena dogo. Da. Na feli. Na feli.
Sawa. Kwa mimi niwahi kule ili nikafanye mambo yangu niweke sawa sawa. Maana najua Mungu yupo na tutangulia. Nikishauza ile nyumba tuna dawa.
Jamani. Wow.
Mungu yupo. Naamini yani unapofanya kazi lazima Mungu mtangulize, sawa? Ombee ili niweze kufanya kwenye mambo yangu, sawa?
Mimi naamini Mungu atakusaidia na utauza hiyo nyumba. Umesema utanipa?
Yaani lazima nikugawie kifungu.
Yaani kuacha wewe. Labda tuko kitu tutengeneze.
Yaani unasikia mtu wangu? Yaani lazima niwe na wewe. Sawa? Niamini, ila naomba yani uniombee kila hatua yangu ninayoipiga ili niweze kufanikiwa kwa mambo yangu. Na nitasumbua watu nikipita lazima nisumbue watu.
Mimi mwenyewe mtaani mbona watanikoma?
Eti
Maana sasa hivi unanivimbia. Umesahau.
Umesahau yapi?
Umesahau?
Yapi?
Umesahau nani anakuweka hapa mjini wewe?
Ina maana kwamba wewe ndio unaniweka mjini, sio?
Ni nani? Umesahau labda.
Wewe unaniweka mjini? Ondoke mdogo wangu, utakula jeuri yako.
Naomba mtoke.
Sema sasa kama umenani umelizia.
Hata kama akija nani, nyumba haitouzwa na mimi sipo tayari kukubali nyumba iuzwe kwa ajili ya kampeni.
Sawa, inshallah. Ubaki salama, mimi naingia kazini, sawa? Nakupenda sana. Na baadaye. Ubaki salama eh?
Yaani huyu mwewe anajichanganya tu. Yaani hapo akileta hivyo vihela alafu mimi napita hivi. Ngoja tu ajichanganye.
Wewe unaenda wapi?
Niachie.
Nikuachie uende wapi?
Wewe unajikuta unajua kila kitu. Niachie.
Mimi nilikuwa nakutania.
Unanitania wapi? Niache sasa. Hivi ni kweli kabisa mimi mdogo wangu anafika hapa, naweza kumtishia vitu. Ni chakula gani? Yaani una chakula gani hapa? Kuna mtu anataka kunipanda kichwani, si ndio? Jiangalie.
Kaka sana, nalo tuondoke.
Wewe. Wewe. Sikia mdogo wangu. Shika mandazi. Nenda kalia nyumbani. Sawa? Na wewe. Hizi tabia zako mimi huwa sipendi kabisa. Kwa kuwa unafika tu unaanza kuoletea tabia za ajabu ndugu zangu. Mambo gani ambayo unayafanya?
Basi nisamee mume wangu, yameisha.
Wache hizo tabia zako, nakupenda. Basi aishe mke wangu. Mbona kama uko sawa lakini tusameane bana. Yameisha.
Kuna gani wewe? Da. Ah, mjomba.
Anko.
Tupo, wewe umerudi?
Ah, nimerudi mjomba.
Da. Karibu.
Ah, sawa. Habari za wakati mjomba?
Nije badala tena.
Za wakati mjomba.
Niko.
Naongea ongea na mwenzako hapa.
Umekubali? Mbona unaguna?
Mjomba. Yaani mjomba nakwambia hapa.
Bado msimamo wake ule ule.
Labda tutoke chema kidogo tuzungumze.
Kuna kitu gani tena mpaka tutuone chemba? Nyumba ni ya kwangu.
Ah, ngoja mjomba. Hebu njoo kwanza, njoo kwanza.
Kitu gani cha kutoka chemba?
Ah, njoo kwanza nani? Tulia mjomba.
Wanasemaga ushauri ukataliwi.
Njoo kwanza. Mwana udogo huyu.
Mjomba. Kama amekaza lazima ahame. Atahama tu. Nibishia mimi. Nyumba nilijenga, gharamikia mwenyewe. Mtu aje anibishie.
Hebu ngoja kwanza. Mjomba.
Mjomba.
Dogo wangu nimemshawishi amekataa, tena amegoma kabisa, amegoma yani kama yani nashinda hata kumuelewa.
Anasemaje?
Yaani amesema nyumba haiuzi, amesimamia ukucha.
Huyu dogo ana shida gani?
Ni mjomba mwenyewe simuelewi.
Kwa umejaribu kabisa kutumia kila mbinu yote ile amegoma kabisa.
Yaani nimemshawishi kwamba angalia mbele kuna mafanikio, yani nimemjenga huko na kule, lakini amegoma.
Sasa mjomba, tunafanya nini sasa kuhusiana na hili swala? Na mimi lazima nifanikiwe kwa kugombea. Na ili nifanikiwe kugombea tuuze nyumba. Kama dogo amekataa tunafanyaje?
Mjomba, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Ila ni gumu.
Gumu. Hamna wazo gumu kwenye swala zuri.
Kwa sababu Ndio maana unisikilize.
Sawa.
Kwamba mimi nilichowaza ili ufanikiwe wewe kwenye mipango yako, ili najua kwamba kuna mafanikio mbele.
Sawa mjomba.
Mimi naiona kesho tunaenda kutoboa kabisa, maisha yapo.
Sana.
Tukifanikiwa mjomba.
Sawa.
Sasa ni hivi, huyu dogo ndo kizuizi huyu.
Hebu niambie.
Mjomba, si umeona amekaa pale? Namaliza hapo hapo.
Nitete, bora